Wilaya ya Ilemela mkoani Mwanza imekabidhiwa vitanda 23 vya kulaza wagonjwa, mashuka na gari moja la kubebea wagonjwa ili kuendelea kutoa huduma bora kwa wananchi. Dr. Angeline Mabula ni mbunge wa jimbo la Ilemela alipokuwa akikabidhiwa vitanda hivyo na katibu wa Tanzania China Friendship Promotion Association Joseph Kahama, naye pia amevikabidhi vifaa hivyo katika uongozi wa kituo cha afya cha Buzuruga na kuwahimiza watoa huduma kuvihifadhi vifaa hivyo ili kufikia lengo. Dr. Mabula amesema lengo la kukabidhi vifaa hivyo ni kupunguza msongamano katika vituo vya afya na zahanati wilayani humo.
Pamoja na mapokezi ya hivi vitanda ambavyo tumekabidhiwa leo hapa, naomba niseme pia huo sio msaada pekee uliokuja, lakini kabla ya hiyo tulikuwa na vitanda 45 ambavyo tayari vimekwisha sambazwa katika maeneo yetu, na vitanda hivyo vilitoka kutoka kwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya jimbo la Ilemela. Na kama mmesikiliza taarifa ya mganga mfawidhi, ameeleza ambako amepeleka vitanda. Karume vimeenda 15, lakini pia Busweru vimeenda 15, pamoja na kituo cha afya hapa wamepata. Kwa hiyo swala ambalo linafanyika katika swala zima la kuhakikisha kwamba tunamaliza changamoto katika vituo vyetu ni pamoja na kuwa na uhakika wa bajeti ya madawa, lakini pamoja na vifaa tiba. Na kama ambavyo mnaona kwamba kituo hiki pia kimekuwa kinapata ongezeko la watu. Lakini nataka nijibu swala la diwani ya kwamba kituo hiki hakiwezi kuwa hospitali, kwa sababu katika kuzungumza na sifa na hospitali inavyotakiwa kuwa, bado hakina mazingira ya kuweza kuwa hospitali. Kitakachofanyika, kitaongezewa bajeti ili kuweza kukidhi mahitaji ya hapa, lakini pia vituo vyetu na zahanati zilizoko jirani zitaboreshwa ili kuweza kupunguza msongamano wa watu hapa. Kwa hiyo pamoja na swali kujibiwa bungeni, lilijibiwa, lakini uhakika na uhalisia wake ni kwamba kituo hiki hakiwezi kuwa hospitali. Kwa kawaida wilaya inatakiwa kuwa na hospitali moja, na hospitali tunayo, lakini tunaweza tukawa na vituo vya afya kila kata ambavyo vinaweza kubeba jukumu la huduma kama anavyotoa hapa. Tunaweza tukawa na zahanati katika kila mtaa kutegemeana na uhitaji na namna ambavyo tutakuwa tumejipanga. Kwa hiyo kikubwa kitakachofanyika hapa katika kituo chetu ni kuongezewa bajeti ya madawa na bajeti ya vifaa tiba, lakini sambamba na hilo vituo vyetu vingine kama Nyakato na vinavyozunguka vitakwenda kuboreshwa ili viweze kupunguza ule msongamano wa watu hapa. Kwa hiyo hayo ndio majibu rasmi ya serikali ambayo tunakwenda kuyapokea na tutakwenda kufanya nayo. Lakini kingine ninachotaka kusema tu ni kwamba vifaa hivi ambavyo vimeletwa, tuna imani mganga mfawidhi mtakwenda kuvitunza, mtakwenda kuvigawa kama ambavyo tunakusudia. Tunatarajia zahanati zetu kama ni masuala ya mashuka na vitanda waweze kupata. Umeweka location ya kimoja kimoja, lakini bado tunahitaji kuongeza nguvu kuweza kuwafanya na wao waweze kutimiza vile vifaa tiba. Sababu lengo ni kuona kwamba tunapunguza adha ya mwananchi kutembea kwenda mwendo wa mbali kutafuta huduma. Tumejenga zahanati zaidi ya 7 na zingine 3 zinaendelea. Kwa hiyo tunachohitaji ni kuona huduma zinaboreka, vifaa tiba vinakwenda ili watu wapunguze msongamano hapa.
Katibu wa Tanzania China Friendship Promotion Association Joseph Kahama alipokuwa akikabidhi vitanda hivyo amesema Mabula amekuwa mfuatiliaji wa sekta ya afya ili kuweza kuwasaidia wananchi wenye uhitaji.
Ameanza kufuatilia mambo kuhusu afya na kina mama na watoto kuanzia 2015, yani kupitia taasisi yetu, na sababu ya hiki kidogo ambao umepokea leo kimechelewa ni sisi tulichelewa, si tu kwa sababu tumependa kuchelewesha, lakini tunahudumia karibu nchi nzima. Tumeona tuje hapa kama kituo cha kwanza kuanza kupunguza ahadi zetu tuliotoa kwa Mheshimiwa Mbunge. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, naomba upokee ni vitanda 23, ni vichache, maana Mheshimiwa Mbunge ameomba, amewahi kuomba ultrasound, ameomba vitu vingi, na leo hii ameniongeza mzigo. Na mimi nasema hivi kwa moyo mmoja kabisa kwamba tutazidi kufanya kazi pamoja za deni na haya machache. Lakini Mheshimiwa mbunge wenu Ni mbunge mmoja mahiri, mchapakazi, mfuatiliaji mzuri, na si tu katika sekta ya afya, lakini tumewasiliana akitafuta nafasi za Wanailemela kwenda kusoma China.
Mganga mfawidhi wa kituo cha afya Dr. William Nzinginya amesema pamoja na kupokea msaada huo bado kuna uhitaji wa vifaa vya kutolea huduma.
Leo tumeweza kupata vitanda 23 ambavyo vimegawanywa katika vituo mbalimbali na vitanda vingine vya kujifungulia pamoja na vitanda vya kupimia wagonjwa, examination bed. Vitanda hivi vitaenda kusaidia kupunguza uhitaji katika vituo mbalimbali, hasa vituo zahanati mpya ambazo zimejengwa na zahanati za zamani ambazo zilikuwa na mapungufu ya vitanda. Bado tuna uhitaji pamoja na kugawiwa vitanda hivi, tuna uhitaji kila angalau katika kila zahanati inahitaji vitanda visipopungua 4 kwa kila zahanati, na ukiangalia tuna zahanati 17 katika halmashauri ya Ilemela na vituo vingine 5.
Baadhi ya wananchi waliojitokeza katika zoezi hilo la kukabidhiwa vifaa hivyo wamempongeza mbunge wa jimbo hilo Dr. Angeline Mabula kwa kuendelea kuwapambania wananchi wa wilaya hiyo.
Majina yangu naitwa Rehema Sincha Timani, ninaishi kata ya Buzuruga, mtaa wa Buzuruga Kaskazini. Pale mwanzo kituo cha Buzuruga kilikuwa na changamoto, lakini kwa sasa changamoto zile zinaenda zinaisha. Mfano, mzazi alikuwa akija ama mgonjwa anapokelewa sawa, lakini kuja kutibiwa anachukua muda mrefu sana. Lakini kwa sasa hivi afya inaendelea kuboreshwa na mambo yanaenda sawa sawa. Hata mtu anapofika tu hospitalini anapokelewa kwa haraka na kutibiwa kwa haraka na anapata kila anachokihitaji. Hata kama ni maelekezo anapewa sahihi na anaondoka akiwa na amani. Kwa hiyo tunamshukuru sana hata mbunge wetu kujitahidi hata kutuwekea wodi ya wazazi.
Naitwa Asia Abdarabi Kwezi. Waendelee kutuhudumia na kutujali kama wanavyotujali. Ambulance tunayo na ilikuwa inafanya kazi tu vizuri, kwa sababu ilikuwa ni moja. Changamoto kwenye kazi huwa zipo, ila kwa sababu wametukumbuka na kutuletea nyingine, tunashukuru. Huduma zitaendelea vizuri.
Vitanda hivyo 23 vimetolewa na Tanzania China Friendship Promotion Association na ameahidi wataendelea kushirikiana na mbunge huyo katika sekta ya elimu. Maridhia Ngemela, M24 Online Media.